Hii sasa ni hatua ya tano ya kuipanga Rubik's Cube. Vipi? Upo tayari kumalizia? Moyo wako unajisikiaje furaha? Ndivyo vivyo hivyo kwenye maisha. Jambo ambalo huenda lilikuwa gumu, alafu mwisho wa siku umepata suluhu yake, moyo huwa unafurahia sana. Kwa hiyo utakapokamilisha kupanga Rubik's Cube, amini kwamba hata matatizo baadhi kwenye maisha yako unayoona kuwa ni magumu, ukituliza akili yako, ukafikiria njia sahihi, akili siku zote huwa itakupa utatuzi, na Mungu akiwa ndani yako atakusaidia kujua njia sahihi ya kupata utatuzi kwenye matatizo yako ya maisha. Karibu tujifunze njia ya tano. Kabla tujaendelea, nikukumbushe tu tafadhali, subscribe kwenye channel yetu, like video, lakini weka comment ili hata na mwingine ambaye anakuja anayetamani kujifunza basi aweze kufurahia na ashawishike kwamba video hizi zinaweza zikamsaidia.
Kwanza ilikuwa kukamilisha msalaba mweupe. Hatua ya pili ilikuwa ni kukamilisha uso mweupe.
Hii ni hatua ya pili ya namna ya kukamilisha uso mweupe. Video zetu zipo hatua kwa hatua na kwa utaratibu mzuri. Kwa hiyo ikiwa bado hukuzitazama, ninakualika ukatazame hatua hii ya pili kwa utaratibu ili uweze kukamilisha uso mweupe na tuweze kuendelea na hatua nyingine ambazo tutaendelea kuelekezana katika chaneli yetu. Karibu P.M.E.S.E.S, tujifunze pamoja.
Hatua ya tatu ilikuwa ni mstari wa pili.
Video ya hatua ya tatu pia ipo, namna ya kukamilisha mstari wa pili, na tunachoenda kukifanya hapo ni kuweka hizo kingo za katikati ili kukamilisha mstari wetu wa pili. Na kukumbusha tena, hatua kwa hatua, video zetu zipo. Hiyo ni hatua ya tatu, karibu na yenyewe uitazame ili tunapoelekea hatua hii ya tano basi tuweze kuelewa pamoja. Usikose kutazama video zetu zote, lakini pia fanya kulike, lakini pia share, comment pale chini ili na wengine pia waweze kuona video hizi ni nzuri na zinaweza zikawasaidia. Karibu P.M.E.S.E.S, tujifunze pamoja.
Tunaenda kutengeneza msalaba wa njano. Bahati nzuri wako umeshafanyaje? Umeshakamilika msalaba wetu wa njano. Umekamilika, lakini je, msalaba wetu wa njano uko sehemu sahihi? Kuna sehemu mbili hazipo sahihi. Tunaenda kufanya kanuni yetu ya kuziweka hizi ziwe sehemu sahihi. Upande huu utakuwa kulia, upande huu utakuwa nyuma. Alafu tunaenda kufanya kokoko koko fliko. Msalaba wetu wa njano umefanyaje? Umekamilika. Na hiyo ilikuwa ni hatua yetu ya nne. Sasa tunaenda kwenye hatua yetu ya tano na ya mwisho. Upo tayari? Twende pamoja. Hatua yetu ya mwisho sasa ni kuhakikisha hizi kona zipo pahala pake sahihi, ikimaanisha ya kwamba ikiwa huku ni kijani na huku ni rangi ya chungwa, basi kona yetu iwe katikati ya rangi ya kijani na rangi ya chungwa. Na ukiangalia kona hii ina rangi ya chungwa na rangi ya kijani. Kwa hiyo kona yetu hii ya njano ipo sahihi. Hebu tuangalie kona nyingine kama zipo sahihi. Hii haipo sahihi, ina nyekundu ila bluu yetu ipo huku, kwa hiyo hii haipo sahihi. Vipi kuhusu hii? Hii ina bluu lakini upande wa pili ni mwekundu, kwa hiyo hii pia haipo sehemu sahihi. Vipi kuhusu hii hapa? Hii ina kijani, ina nyekundu pia, kwa hiyo hizi hazipo sahihi, ila ni kona moja tu ambayo ipo pahala sahihi. Sasa tunachotakiwa kwenda kukifanya ni kuhakikisha kila kona itakaa pahala sahihi, na ili tuweze kukamilisha hili, kuna kanuni tutaenda kuikariri inayoitwa koko koko kou kou kou. Hebu turudie kuitamka: koko koko kou kou kou, koko koko kou kou kou. Hiyo ndo kanuni yetu. Haya, tuende tukaifanyie kazi. Ko ya right, Ko ya juu, ko ya left, ko ya juu, ko ya right, ko ya juu, ko ya left. Tunaenda kuzilinganisha tena. Haya, sasa tuipeleke kanuni yetu kwenye kazi. Cha kwanza tutafute kona iliyo sahihi. Hii sio sahihi. Hii pia sio sahihi. Hii pia sio sahihi. Hii nayo sio sahihi. Kwa hiyo kwa kesi kama hii hamna kona yoyote ambayo ni sahihi. Tunachagua tu upande wowote na tunafanya kanuni yetu. Ko, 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 ko. Tunarudisha kulinganisha. Aha. Je, tumepata kona sahihi? Hii hapa ni sahihi na nyekundu na kijani. Hii sio sahihi. Hii nayo sio sahihi. Hii nayo sio sahihi. Kwa hiyo ile ambayo ni sahihi tunaiweka upande wetu wa mkono wa kulia. Tukishaweka upande wetu wa mkono wa kulia, tunaenda kufanya kanuni zetu. Hapa tutafanya mpaka tutakapo hakikisha kona zote zipo sahihi. Tunaweza kufanya mara moja au mara mbili au mara tatu. Haya, twende tukaanze. Ko, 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 ko. Hii imekuwa sahihi, hii imekuwa sahihi. Hii nayo imekuwa sahihi. Hii nayo imekuwa sahihi. Kwa hiyo hapa tumefanikiwa, kona zetu zipo sahihi. Tukishamaliza kuhakikisha kila kona yetu ipo pahala sahihi, tunachoenda kufanya, tutapindua Rubik's Cube yetu na kuhakikisha uso wetu mweupe upo juu. Kisha hakikisha uso wako uko juu. Tafuta kona yetu ya njano. Haya, kona yetu ya njano hii hapa na imegeukia upande wa kulia. Kwa kesi kama hii tutafanya right algorithm mara mbili. Haya, twende tukafanya right algorithm. Uso wetu, kona yetu ipo pahala sahihi. Kuhusu uso mweupe wala isikusumbue kichwa. Wewe cha kwenda kufanya ni kuzungusha uso wa chini. Huku uso wako mweupe ukiwa juu unaenda kuzungusha bottom, uso wetu wa chini hadi tuone ile kona ya njano. Kona yetu ya njano hii hapa. Kwa nini tunazungusha uso wa chini? Kwa sababu kwenye uso wa chini ndo kuna uso wa rangi gani? Ya njano. Kwa hiyo tunachoenda kufanya hapa, tutafanya right algorithm mara 4. Haya, twende. 1, 2, 3, 4. Maona nilikwambia usijisumbue na uso wa juu, hatimaye tumekamilisha. Kwa hiyo hii tunaizungusha tu bottom line yetu, tunakuwa tumekamilisha Rubik's Cube yetu. Unajisikiaje? Uchanganyikiwe kidogo? Haya, twende tukarudie. Pindua Rubik's Cube yako na kuhakikisha uso wako wa juu ni mweupe. Alafu utaenda kuzungusha uso wa chini mpaka utakapokutana na kona ya njano. Note, tunazungusha tu uso wa chini. Alafu tunaenda kufanya kitu kinaitwa right algorithm. Haya, twende. Hapa tutafanya mara mbili. Usihangaike na uso mweupe, tunaenda kuzungusha uso wa chini mpaka tutakapoenda kukutana na rangi yetu ya njano ambayo ni kona. Tunaenda kufanya right algorithm. Ikiwa kona yako itageukia upande wa kulia, utafanya right algorithm mara mbili. Lakini ikiwa itageukia upande wa mbele au upande wa kushoto, utaenda kufanya right algorithm mara 4. Hatimaye Tumekamilisha Rubik's Cube yetu. Natumaini umefurahia kujifunza namna ya kupanga Rubik's Cube, na ikiwa umeona njia ni ndefu sana, usisahau kucomment hapo chini. Muda si mrefu tutakuandalia video ambazo hatua zote zitakuwa kwenye video moja. Karibisha wenzako, share video, comment hapo chini, like pia video zetu. Karibu P.M.E.S.E.S, tunapenda kujifunza na tunapenda pia na wewe ujifunze. Asante.